Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, hakikisha kuwa unayo vifaa vyote unavyohitaji: klavija mpya, filters za Dyson, screwdriver na kichaka cha kuondoa vumbi. Anza kwa kuondoa plug ya zamani. Jihadharini na umeme, hakikisha kifaa kimezima na hakina nguvu kabla ya kuanza. Tumia screwdriver kuondoa screws zinazoashiria sehemu ya klavija. Baada ya kuondoa screws, ondoa klavija ya zamani na weka klavija mpya mahali pake. Hakikisha kuwa inakaa vizuri na usiache nafasi yoyote. Sasa hebu tuangalie filters. Kwanza, fungua kifuniko cha filta ya hewa. Hii inapatikana kwenye sehemu ya juu ya Dyson DC19. Ongeza pressure kidogo na utatoa filta ya zamani. Ni muhimu kuangalia hali ya filta hii kabla ya kubadilisha. Ikiwa ina vumbi nyingi au inaonekana kuharibika, ni bora kubadilisha na mpya. Chukua filta mpya na uweke kwa makini. Hakikisha inakaa vizuri na imefungwa vizuri. Sasa funga kifuniko cha filta ya hewa. Hakikisha umesikia sauti ya click ili kuthibitisha kuwa kimefungwa vizuri. Baada ya kumaliza, ni wakati wa kufanya uchunguzi wa bure. Fungua kifaa na ujaribu nguvu zake. Hakikisha kuwa inafanya kazi vizuri na kuwa na nguvu ya kutosha. Ikiwa unahitaji huduma zaidi, unaweza kuwasiliana na kampuni yetu kwa huduma ya kuchukua nyumbani. Tunatoa huduma hii kwa bei nafuu na tunahakikisha huduma bora. Bei ya kubadilisha klavija na filters inaweza kutofautiana kulingana na mkoa, lakini kwa kawaida inakuwa kati ya shilingi 5,000 hadi 15,000. Tafadhali wasiliana nasi kwa maelezo zaidi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.